Familia moja katika eneo la Suneka, kaunti ya Kisii, sasa inashinikiza haki baada ya baba aliyedaiwa kumuua mwanawe mwaka jana kukamatwa.
Na familia ya Nehemiah Asiago aliyetoroka baada ya kutelekeza kisa hicho ama kutekeleza kisa hicho kwa mwanao wa miaka 20 mwaka jana inataka haki kutendeka.
Na kama Gatete Njoroge anavyotuarifu ni kwamba Asiago alikamatwa alipokuwa akijiandaa kusafiri nje ya nchi.
Kulingana na maafisa wa upelelezi waliochapisha taarifa za kukamatwa kwa Nehemiah Asiago katika mtandao wa kijamii wa Twitter, mshukiwa huyo amekuwa mafichoni tangu mwezi Juni mwaka jana alipotoweka kutoka kijiji cha Bomakombi, Suneka, kaunti ya Kisii baada ya kutekeleza mauaji ya mwanawe Byron Asiago. Kulingana na nduguye Byron, Joel Asiago, mkasa ulitokea siku moja walipofika nyumbani kutoka madukani na kumpata baba yao Nehemiah nje ya nyumba. Pindi tu walipowasili, aliwauliza ni kipi walikuwa wamerejea nacho nyumbani baada ya kushinda madukani mchana kutwa, swali lililowakasirisha wanawe na ugomvi ukatokea baina yao.
Ndugu yangu alikuwa ameshikilia kimti fulani akiwa ametoroka nacho, ndio mwisho nikaona tu amemdunga kisu tu hivi. Ndugu yangu akajaribu kutoroka, kaslide akaanguka. Yeye akaacha kumkimbiza hivyo, mimi nikamwamsha hivyo. Kumwamsha hivyo, tumefika kwa geti hivyo, ndio ndugu yangu akanitapikia damu.
Nehemiah alitoweka baada ya kutekeleza mauaji na familia wakapiga ripoti katika kituo cha polisi cha Gesoso. Maafisa wa upelelezi wakisema kuwa mshukiwa amekuwa mafichoni katika kaunti za Nakuru na Nairobi hadi pale jana alipokamatwa akitaka kuondoka nchini kuelekea Qatar.
All I can say, after hiyo niliona DCI ameshikwa, some way somehow I felt at least finally justice is going to prevail.
Hakuwa mtu mbaya na sio mtu jambazi wala mtu mbaya yenyewe. Shida yake akilewa huwa anafukuza watu kutoka kwa compound yake. Hiyo ndio shida yake.
Kulingana na familia, mshukiwa alikuwa akifanya kazi na kampuni moja hapa jijini na kwamba alipoteza kazi mwaka jana na akarejea kijijini alipoanza tabia ya kubugia pombe kupita kiasi. Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.